Bwana mtazamaji, hapa ni Maili Moja, tupo mkoa wa Pwani, eneo la Kibaha, ambako klabu ya Simba baada ya kusimika hamasa katika mji wa Mzizima ama jiji la Dar es Salaam, leo wamesogea mkoa wa karibu, mkoa wa Pwani, na mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wamejitokeza kwa mafuriko, manake watu wamekuwa ni wengi sana kupokea hamasa ambazo zimeongozwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano na uenezi wa klabu ya Simba, si mwingine ni Ahmed Ali. Aliye mbele yangu ni MC Kisoda, macho matatu, mkwara mkwarani, kazi na wenyewe. Bwana, wewe ndo mwenyekiti.
Ndio.
Kwa maana nyingine wewe ndo mwenyeji wa sisi kuwepo hapa kutoka Dar es Salaam. Nataka uniambie namna ulivyoweza kuorganize na kusimamia tukio hili kuwa la kitaifa na sio sura la kimkoa. Karibu sana.
Asante. Kwa majina anaitwa Hassani maarufu MC Kisoda, mwenyekiti wa tawi la wekundu wa Kibaha mjini. Lakini vile vile ndio mwenyekiti ambaye amefanya leo kuna tawi lingine ambalo limezinduliwa, tawi la Nguvu Moja Kibaha mjini. Hii kwangu imenipa faraja na nimefurahi sana kwa sababu kuwa na matawi zaidi ya moja kwenye eneo moja ni moja ya ukuaji wa Simba Sports Club. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu ni mahaba makubwa sana leo kuona umati wa watu jinsi walivyokuja. Ina maana tawi moja haliwezi kuwa na washabiki wengi zaidi, lazima tugawane, wengine wawe huku, wengine wawe huku. Lengo na madhumuni tushirikiane pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba inafika mbali. Inafika mbali kwa namna gani? Inafika mbali kwa sababu kama alivyosema siku moja na nukuu mwekezaji wetu wa Simba Sports Club Mo Dewji tajiri alisema, mimi sasa hivi natarajia kuona Simba ikifika mbali kwenye mechi za kimataifa. Sawa, si wazii sana huku chini kwa sababu mechi za huku chini tayari nishachukua kombe zaidi ya mara 4 mfululizo. Azam Federation ikachukua zaidi ya mara 3 mfululizo na makombe mengine madogo madogo. Haya nafikiria juu kwa sababu huku juu hatujawahi kuchukua kombe hata mara moja. Lakini vile vile tunaishia tu kwenye robo, tunaishia kwenye makundi wakati mwingine kama tulivyocheza na Idi Songo. Sasa hivi kiu yetu kubwa ni kuenda kuhakikisha tunaenda kuchukua kombe la shirikisho. Kwa nini tunaenda kuchukua kombe la shirikisho? Hii confidence naipata wapi? Energy hii kubwa ninaipata wapi? Ni kwa sababu naiona timu yangu Mo ameenda kusajili pamoja na viongozi wote wameenda kusajili timu ya maana kweli kweli. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, ukitajua hata jina lake tu peke yake, ukiambia yule anaitwa Fernandes Mavambo, we mwenyewe unaogopa. Ukiambia yule SGR ile, we mwenyewe unaiogopa. Ohuwa wewe ukimwangalia unamuogopa. Lakini ukiangalia wachezaji wetu wa ndani namna jinsi wanavyozidi kuimprove kila siku. Ukimwangalia Shabalala mbavu ya kushoto, ukiangalia mbavu ya kulia Shomari Kapombe, Baba Esther, ukiangalia pale mbele wachezaji wa kina Mashaka Valentino, ukimwangalia huyu kijana wetu ambao wenzetu wanakatika viuno wanamuhitaji Kagoma, unaona ni timu ambayo imeimarika kweli kweli. Ukija kwenye magolikipa huku ndo usiseme. Halikadhalika ukimwangalia Chefondo Maloni jinsi alivyokuwa pacha na huyu bwana Hamza, unaweza ukasema Hamza sio Mtanzania. Ni mchezaji ambaye ameimprove kwa muda mfupi na ana uwezo mkubwa kuliko watu wanavyodhania. Simba hii wanaambiwa ni inahitaji muunganiko. Yeye sijui ya mwaka mmoja sio miaka mingapi, sio kweli. Simba hii angalia tu jinsi ilivyocheza na ile timu ya juzi. Unaona kabisa timu ambayo kama ni ya muda mrefu. Sasa kama timu hii ni ya juzi tu imeunganika, hebu niambie tunaenda kwenye kucheza mechi tofauti tofauti. Tunaenda kuchukua makombe tofauti tofauti. Tunayakosaje haya makombe? Ni lazima tuyachukue. Mimi leo kiu yangu kubwa natamani tuchukue kombe la NBC kwa sababu tangu lianzishwa hatujawahi kulichukua. Leo hii natamani tuchukue kombe la nani CRDB Federation ambayo ilikuwa ni inaitwa Azam Federation, kwa sababu Azam Federation tulichukua mara 3 mfululizo, lakini CRDB ndio kwanza wameanzisha mwaka jana na wakachukua wenzetu. Natamani tena tulichukue, lakini pia natamani tukachukue kombe la CAF la mashindano ya CAF ambayo ni shirikisho. Kwa sababu gani? Kombe lile hatujawahi kulichukua na tunaliwazia wakati wote. Wenzetu walifika hatua ya naniu ya fainali wakacheza, japokuwa ilikuwa ni papato papato kwa sababu ya ubovu wa timu ya naniu ya Mazembe kupigwa nje ndani, na mimi hawasingetoboa kama ingekuwa sio Mazembe kwa hapa point 6. Lakini kwa sababu wamefika pale sio issue. Sisi sasa tunaenda kulichukua kombe kabisa. Hatuendi kwenda kwa Mama Samia kwenda kupiga naye picha eti tuna medali. Tunataka tukapige picha na Mama Samia pale Ikulu tukiwa tuna kombe tumelishikilia.
Tukiwa tuna kombe tunalo mkononi mwetu, na tukiwa tuko na kombe tunalitoa kwenye jengo letu Simba Sports Club tunalipeleka Ikulu. Lakini vile vile tuna kiu kubwa na tuna hamu kubwa sana ya kuona timu yetu inatizimaika mbali sana, kwa sababu sasa hivi Simba ni ya saba. Simba ni ya saba. Tunatamani siku moja Simba iwe hata ya kwanza. Yaani hakuna mtu asiyopenda namba moja kwenye maisha yake. Kila mmoja anatamani kuwa namba moja. Sasa kama tumetoka huko kwenye manamba ya 80 ya mangapi, mamia, tunashindwaje? Tumefika kwenye namba 7. Kwa nini tushindwe kufika kwenye namba moja? Hiyo ndio kiu yetu kubwa. Mimi ni wasihi watu wa Simba wote, mashabiki, wanazi wa Simba, wanachama, tusipende kupotoshwa au tusipende kutengenezewa scenario tukazichukua, kwa sababu wenzetu wakishaona wameshindwa kila kitu, nguvu zote wanahamia katika kutushambulia sisi, kutupa attention za hapa na pale. Maana unasikia leo sijui mchezaji gani anadai, mara sijui nani, yani watengeneza attention hizo. Maana Mo leo anasema amejiuzuru. Tusiende kwenye propaganda hizo, twendeni kwenye ushabiki uhalisia, sio ushabiki mandazi. Mchezaji amekosea, tumpongeze kwa kukosea kwake ili aweze kuimarika, ajione kwamba kumbe nimekosea lakini nimepongezwa. Je, nikifanya zaidi nitakuwa zaidi ya hapa. Lakini vile vile viongozi wetu pamoja na uzuri wao waliokuwepo nao, sio malaika, kuna wakati wanateleza. Tusiwachukulie wale viongozi kama maadui kwetu, tuwachukulie kama ni viongozi wetu, kama tunavyowaheshimu wazazi wetu nyumbani wanavyokuwa nao wanakosea, lakini sisi hatuwezi kuwasema. Lakini pia vile vile kocha huyu mimi natamani sana kama MC Kisoda, huyu kocha tukae naye sana. Kocha mmoja smart, ukimwangalia yuko very smart kwa kweli. Ananipa raha, ananipa amani sana. Anaonesha kabisa, angalia hata sabu zake anazozifanya, anafanya sabu za mapema. Hategemei mchezaji mpaka achoke. Hategemei mchezaji kwa sababu ni superstar acheze dakika 90. No, anaangalia timu inaweza ipate nguvu kubwa, energy ambayo inaweza kupata ushindi. Mimi naamini kocha huyu anaenda kutuletea kombe la shirikisho, kocha huyu anaenda kutuletea kombe la NBC, kocha huyu anatuletea kombe la CRDB Federation na kombe la Zanzibar tunaenda kulichukua. Wenzetu wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kutuharibu kisaikolojia ili watutoe mchezoni. Sisi ni mashabiki namba 12, tusikubali kutoka mchezoni. Sisi kazi yetu ni kuishangilia Simba. Ilipo Simba tunatakiwa mashabiki tuwepo. Lengo na madhumuni tuhakikishe kwamba kile tunachokihitaji, tunachokitaka tukipate. Tufate katiba yetu inavyosema kwamba mchezaji anatakiwa afanyeje, kiongozi anatakiwa afanyeje, na sisi mashabiki tunatakiwa tufanyeje. Kila mmoja play part yake. Mshabiki play part yake ya kushangilia ilipo Simba, play part ya kununua jezi, play part ya kwenda uwanjani, play part kuhakikisha kwamba wewe kama ni mshabiki mmoja unachukua mshabiki mwenzako na mwenzake anamchukua mwenzake, tunaenda Taifa tarehe 22 kwenda kuishangilia timu yetu. Simba ni timu bora bro. Simba ni timu ambayo ina ladha ya tofauti sana. Na timu hii kwa wachezaji hawa miaka mitatu mfululizo tutakaoendelea mpaka miaka 10 tunaenda kuichukua sifa kubwa, tunaenda kuchukua heshima kubwa ndani ya Simba Sports Club. Tuendelee kumvumilia mwekezaji wetu pale anapoteleza, tusimchukulie tofauti. Tuendelee kuwavumilia viongozi, tuendelee kujivumilia na sisi wenyewe na tusikubali kuchonganishwa. Rai yangu kwa waandishi wa habari, waandishi wa habari ni wasomi, waandishi wa habari ni watu ambao ni professional, wafanye kazi yao, watangaze mpira unavyotaka. Simba amekosea, ikosoe Simba. Sio leo Simba imekosea inasemewa Simba mpaka kuna kuchwa masaa 24. Kuna timu nyingine ikikosea wala hakuna mtu wa kuisema. Huo ni uonevu na huko ni kuikosea taaluma yako ya waandishi wa habari. Wapo waandishi wa habari wazuri sana ambao wanaifanya kazi yao kwa weledi. Mimi leo ingekuwa yule Ali Mayai Tembele, ningekuwa mimi ni mjumbe wa kumchagua kuwa rais enzi hizo anagombea, mimi ningeweza kura yangu ningeweza kumpa yule. Kwa nini? Hata kama ni mwana Yanga, lakini ni mwana Yanga ambaye anajitambua. Mimi nasema kwamba Haji Manara aishaye kutamka maneno akasema, ukiwa Yanga wewe unakuwa punguani, unakuwa hamnazo, unakuwa chizi, yani unakuwa ueleweki. Kasoro baba yake Sunday Manara na Kikwete. Mimi namuongeza na Ali Mayai Tembele kwa sababu anajua namna gani ya kuweza kusapoti mpira wa Tanzania, na namuombea Mwenyezi Mungu Ni mkwe wa mzee Njoeni pale, ile gorofa unaoliona pale, gorofa la kwanza kujengwa Kibaha lile pale stendi pale Njoeni, ndio Ally Mayai pale, ndio kwa mkwe wake pale, ni sehemu ya Njoeni hoteli, lakini babake anakaa hapo na msemo mmoja anaitwa Msangani. Ally Mayai Tembele huwa nampongezaga sana hata kwenye nani zake kwenye social media, nampongeza katika kwenye ukurasa wake, naingia na mueleza, namwambia bwana unafanya kitu kizuri. Hebu leo wamuige Mbwaduke, Ramadhani Mbwaduke anavo improve. Wamuige yule mchambuzi wa Azam, yule Mchaga yule. Jina nani?
Muro.
Muro, jinsi wanavyochambua mpira. Wamuige Jemedari Saidi Kazumari. Ndio maana siku moja nikamwambia mimi katika kukua kwangu nilifundishwa na wazee wangu, nikaambiwa siku zote ukija kumuona mtu mwenye uwalaza au mtu mwenye upala, sawa, ana vitu hivi viwili. Kimoja, huyo mtu ana akili nyingi sana shuleni na anaweza kuwa na PhD, au huyo mtu ana mali nyingi sana, yani ni tajiri. Sasa ukiangalia madini anayoyafanyaga wakati mwingine wa baadhi ya wachambuzi, unaona kabisa wameimprove, wamefanya kazi nzuri sana. Lakini wengine wanatumwa bahasha. Mimi niwaambie waandishi wa habari, twendeni kwenye, yani ukifanya vizuri utapendwa sana na utafurahiwa sana na kila mmoja. Ukifanya vibaya kila mmoja atakuchukia. Kwa nini uchukie wakati wewe ni mtu ambaye una professional yako?